Naam, baada ya kumsikiliza.
BMG pamoja daima.
Kwa majina naitwa Federica Nemes, ni dada mkuu wa Shamaliwa Sekondari. Tumekuja hapa kwa ajili ya msiba wa mwanafunzi mwenzetu ambaye tulikuwa naye katika kipindi chote tangu alipokuja akiwa form 1 mpaka sasa alikuwa anakwenda kuingia form 2. Kiukweli ni jambo linaloumiza sana kwa sababu tunamkumbuka kwa mengi. Alikuwa ni mcheshi, mwenye huruma, kila mtu alimpenda. Alijijengea umaarufu mkubwa shule, kila mtu alimfurahia. Kiukweli tumepata pengo kubwa sana. Ni pengo ambalo hatuzani kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza akaliziba, na tunazidi kuumia na tunamwombea kwa Mungu kule alikoenda. Mungu ampunguzie adhabu ya kabri, na sisi pia tulioko huku tutazidi kumwombea ili Mungu azidi kumweka vizuri kule aliko.
Kwa majina naitwa Oswald Cyprian, nasoma kidato cha tatu. Pia mimi ni mwanafunzi mwenzake na huyo Zakia aliyefariki, tulikuwa tukisoma naye darasa moja. Tuna masikitiko makubwa sana kumpoteza mwanafunzi wetu aliyeweza kupata ajali huko Singida. Pia tuna majungu sana kumpoteza, maana alikuwa akitusaidia kwa mambo mengi sana, ambaye aliweza kutufanya hata sisi wanafunzi kuwa naye kwa ukaribu sana. Pia ni mwanafunzi ambaye alikuwaga mzuri, ambaye alikuwa na upendo kwa wote, ambao tuweza kusaidizana kwa masuala yote ya hapo shuleni. Pia huyu mwanafunzi ni mwanafunzi ambaye alikuwa akiwa karibu sana na wanafunzi wenzake, wakisaidizana katika shida na raha. Na pia tunasikitika tulivyosikia kwamba amepata ajali hiyo pale tulipokuwa tukimaliza mtihani wetu. Kwa kweli tulivyopata hizo taarifa tuliweza kupata shida sana na tuliweza kunung'unika sana kiujumla.
Waliotenda mema watafufuliwa kwa matendo yao mema, wataingia peponi. Watendao maovu, Biblia inasema watafufuliwa kwa hukumu. Hii ni kwa ajili yetu tuliobaki. Nashukuru mzee mtumishi wa Mungu mkuu wa mkoa alisema hivi, kazi kubwa tulionao ni sisi ambao tumebaki. Haya tuyachukulie kama mafunzo. Wametukumbusha leo, na kama tunakwenda kuwalaza kwenye nyumba zao pale, lakini wametukumbusha kumbe kuondoka jamani hakuna taarifa. Na kama hakuna taarifa, haya ni maandalizi. Tuna misikiti, tuna makanisa, watu wote wanashauriwa kuacha mabaya, na si lazima, hatukupigi kiboko, tunaongea kwa maneno. Serikali wewe ukiikosea yenyewe inakukamata na kuweka gerezani, lakini sisi wachungaji na mashehe hatuna gereza, tunaongea tu, na mara nyingine tunachekwa, wanasema wapuzi hawa, wanatuambia kuokoka. Kuokoka nini? Kuokoka ni kuacha matendo mabaya jamani, msije mkafikiri, na maana yake itakusaidia huko uendako kukupa mema. Sasa chagueni. Tunafanya hii kazi, imetusikitisha na hatujui, sisi sote tunasafiri. Nilikuwa na tafakari leo usiku, tunasafiri katika dunia inayosafiri. Dunia yenyewe hii inasafiri. Ilikuwa asubuhi, sasa jioni, baadaye itakuwa jioni. Kumbe inapishana na jua. Tunapoambiwa dunia inazunguka jua, tunasafiri na dunia inasafiri. Njiani tunakutana na hayo, wengine wanashukia kwa ajali, ndio wanashushwa kwenye hii dunia. Safari inakwama, ya kwao nayo inakwama, duniani nayo pia huwezi kuendelea tena. Mungu na atujalie. Maombi yetu ni kwamba jamani, jambo hili litufundishe, litufundishe tujitahadhari. Na pengine tuseme sisi tunaosafiri tuangalie sana. Nilikuwa nasikiliza asubuhi kwenye redio wanasema hivi, jamani madereva mnaosafiri mjue mnabeba watu sio magunia. Tembeeni kwa adabu, tembeeni kwa uangalifu, mkijua maisha huwa hayarudi hapa, na kama ni kurudi ni ng'ambo nyingine. Sasa huko nako hatuelewi walio wengi. Tunapoambia kuna hatari, wengine wanafikiri pengine wanakufa tu wanaganda kama jiwe. Hamna, hii ni mbegu inaenda kupandwa, iko siku itaota. Maharage yanapandwa yanakufa, lakini yanaota jani la kijani, yatakuja kuzaa mazao mengine. Huu mwili unapandwa uharibikao, lakini roho ile chembe ya ndani ile inaishi.
Na hii ndio inaenda kuteswa au inaenda peponi. Mungu na atusaidie mnaosikia haya, tusiendelee kuwaumiza kichwa. Muda sasa umefika tuende kustiri mili, lakini nawaachia, fanyeni maamuzi, tembeeni kwa adabu, sikilizeni maneno tunayosema hayajatokea. Waswahili wakasema lisemwalo lipo. Kama tunazungumza jehanamu ipo, bisha tu, lakini siku kama ikifika, bila shaka utaingia nchi yenye sura tofauti na Mwanza, tofauti na mahali ulipokuwa unatokea. Na huko ni nani mwenyeji wako? Umemwandaa nani atakushika mkono kukuonyesha mandhari ya miji ile tunaokwenda? Mungu na wape hekima, na wape uamuzi mzuri, na waomba hata wafiwa muwe na moyo mkuu. Ndugu yenu wamewatoka, lakini hesabuni ya kwamba imebaki zamu yetu. Tujipange, tutafanya nini sisi kama ikitokea? Kama hujajiandaa basi tukimaliza kushirika malaloni, kila mmoja afanye maamuzi. Wakristo, Jumapili tunafanya maandalizi ya kuhubiri na kufundisha watu njia ya mbinguni. Misikitini Ijumaa mnafundishwa, shikeni mafundisho. Jamani, msipuuzie. Maneno haya ni ya kweli kabisa, kweli kweli. Mungu awabariki, tunawaombea neema ya Mungu.
Allah subhanahu wa ta'ala kajalia mwisho wao uwe katika sura kama hii tunayoiona, lakini sisi sote tupate mazingatio. Mimi nitazungumza kwa ufupi sana. Mtu ambaye niliyekuwa karibu naye sana katika watu waliokufa hapa ni Ustadhi Mrisho. Ustadhi Mrisho ni mjumbe baraza la mashekhe wilaya Nyamagana, tumekuwa naye kwa kila siku, lakini tumefika hapa kuonyesha kwamba tumekubaliana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayachagua. Mimi na msemo mmoja mdogo ndio nitakaomalizia mazungumzo yangu, ambao sisi wengine tuliobakia hai tuuchukue kama ni ukumbusho kwetu sisi. Msemaji mmoja anasema, mal mar'u illa ba'dahu hadith, hana mtu ambaye atakayeishi duniani katika maisha ya aina yoyote isipokuwa akifa baadaye atazungumzwa na watu. Fakun hadithan hasanan liman rawa, basi kuwa ni mzungumzaji mzuri pale utakapoondoka kwa wale watu watakaobakia. Ndugu zangu katika imani, tuwaombee ndugu zetu hawa, wameingia katika maisha ambayo yanatakiwa sana sisi tuzidishe dua. Kwa hiyo yote tuwaombee dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ajalie makaburi yao yawe ni bustani katika bustani za peponi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tushukuru tu kwa haya yaliyotokea. Tumwombe Mwenyezi Mungu atutie nguvu, tufarijiane, na nafikiri tupoteze muda mwingi zaidi kwenye ibada ili tuweze kupata uelewa na kujua Mungu anatupa ujumbe gani. Mimi nafikiri sisi tuliobaki tuna kazi kubwa zaidi ya kujipanga. Hilo ndio ujumbe wangu mkubwa. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alitoa ujumbe salamu za rambirambi juzi ajali ilipotokea, na amesikitishwa sana na tukio hili. Watu 15 si kitu kidogo. Hakuna msiba unazoeleka, lakini kufiwa na watu 15 kwa wakati mmoja, sidhani kama kuna akili ya kibinadamu inaweza kuelezea vizuri sana swala hili. Lakini tumuombe Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atupe subra ili tuweze kuvuka. Wanafamilia, poleni sana, poleni sana. Tunajua machungu mlionayo, lakini yameshatokea. Tumuombe Mungu awasimamie ili muweze kuvuka, tuendelee na maisha, lakini kubwa tujikite kwenye ibada na kumshukuru Mungu na kuwaombea marehemu wetu, basi wafike mbinguni kwa salama, na kule watakapokuwa na sisi watuombee, safari zetu zisiwe za mateso. Huu ndio nafikiri ndio ujumbe mkubwa kwa hiki kilichotokea.
Lakini yameelezwa mengi. Hawa walikuwa wenzetu. Kila mtu anaweza kuelezea alivyoguswa na marehemu hawa. Lakini kwa ujumla wake ni watu ambao walikuwa sehemu ya jamii yetu na kwa namna fulani walikuwa na mchango kwenye jamii zetu. Kwa utamaduni huu wetu tuuendeleze kushikamana. Tushikamane na hizi familia zilizoondokewa na wapenzi wao wa karibu, lakini na jamii nzima tuendelee kushikamana, kwa sababu huu ndio Utanzania. Rais amerudia tena leo hii akanielekeza akasema toa salamu. Nilitoa juzi, lakini wakati anatoa salamu zile wengi walidhani ajali ile ni ya watu wa Singida. Mpaka baada ya muda ndio watu wengi tukaja kuelewa kwamba tumeguswa watu wa Mwanza, wale walikuwa safarini tu pale Singida. Kwa wale wenzetu, mwenzetu anayepelekwa Kagera tayari kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, gari iko tayari, utaratibu kukamilika, safari itaanza. Ndugu alifika pale ofisini. Yule anayepelekwa Magu tayari najua jiji la Mwanza wameshatayarisha usafiri kwa ajili ya kumpeleka Magu kumuhifadhi. Kwa hiyo wote tushikamane, ni kipindi kigumu, hakina maneno mazuri ya kusema yanaweza kumaliza mtu majonzi haya. Wote tumeguswa, basi tuwe na subira, tumtegemee zaidi Mungu ili tuweze kuvuka kwenye kipindi hiki. Poleni sana sana familia mlio karibu, poleni sana jamii hii, na sisi tuahidi kwamba tuko pamoja mpaka tukamilishe taratibu zote.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi siku ya leo ni siku kuu ambayo ina majonzi makubwa sana kwetu. Msiba huu wa watu 15 ambao 12 walikuwa wakiishi hapa Nyamagana. Mmoja ameenda Mbeya, mwingine ataenda Bukoba na mwingine ataenda Magu. Kwa hiyo marehemu hao 11 waliofika, 9 ni wa hapa Mabatini, wa hapa Nyamagana. Hivyo siku ya leo sisi kwetu wana Nyamagana ni majonzi makubwa sana. Lakini sio Nyamagana tu, na mkoa kwa ujumla, mkoa wetu wa Mwanza, vile vile na taifa kwa ujumla. Tumewapoteza wapendwa wetu, wananchi wetu ambao wengine kesho na kesho kutwa wangekuja kuitumikia nchi yetu katika nafasi mbalimbali, nafasi za chama, nafasi za serikali. Lakini sambamba na hilo, ilikuwa ni nguvu kazi ambayo tumeipoteza. Kuna mjumbe wa serikali ya mtaa alifanya kazi kubwa sana katika ratiba iliyopita uchaguzi mkuu. Lakini sambamba na hilo, tunao ndugu zetu wengineo ambao sio rahisi kuwataja kazi zao, lakini waliitumikia nchi yetu kwa kipande hiki walichokuwepo. Kwa hiyo kwetu ni msiba mkubwa, na ndio maana leo Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa unashuhudia wananchi wametoka maeneo mbalimbali ndani ya wilaya yetu ya Nyamagana, lakini pia wamekuja na jirani zetu wa Ilemela, lakini vile vile na maeneo mengine wanaendelea kuungana nasi kuomboleza msiba huu. Hivyo ni msiba mkubwa sana, umegusa mioyo yetu, lakini kwa kuwa ratiba ni ya Mwenyezi Mungu na hatujui kila mmoja anaondoka kwa ratiba ipi. Wako ambao Mungu ameandikia kuondoka kwa ajali, wako ambao Mungu ameandikia kuondoka kwa kuumwa, na wako ambao Mungu ameandikia kwa njia nyingineyo, lakini sote tuwapitaji katika dunia hii. Na ndio maana tunapata faraja tukiendelea kufarijiana sisi wenyewe kwa wenyewe pamoja na kuifariji familia. Huu ni msiba mkubwa na sisi tumeupokea kwa masikitiko makubwa kama walivyoongea viongozi wengine, na mimi kwa niaba ya serikali ya Nyamagana nasema msiba huu tumeupokea kwa masikitiko makubwa sana, na tutaendelea kuwaomba waheshimiwa viongozi wetu wa dini waendelee kuwapeleka marehemu hawa mbele za Mungu ili safari yao iwe nyepesi. Lakini sambamba na hilo, tunaomba waheshimiwa viongozi wetu wa dini pamoja na sisi wenyewe tuwaombeane ili tuendelee kuwafariji wanafamilia.
Tumepata tukio ambalo sio tukio la kawaida kwetu sisi. Hili ni tukio kubwa kati ya matukio makubwa ambayo tumewahi kuyapata. Lakini nitumie tu nafasi hii kwa maneno mafupi sana, tukizingatia maneno mengi ya faraja na ya kututia moyo tuliyoyapata kutoka kwa viongozi wetu wa dini wakati wanatoa salamu.
Kuwapa pole sana familia, mama pamoja na ndugu wengine wote ambao wamebaki, ya kwamba ilipangwa itokee hivi. Na mimi ninaamini kama wenzangu walivyosema na viongozi wa dini, faraja kubwa inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuilinda imani tulionayo, tukiamini kila jambo na wakati wake. Wenzetu wametangulia, na sisi tuliobaki tuendelee kumuomba na kuswali. Ni lini na wakati wa kwetu hatutaujua na namna ambavyo tutaondoka. Kwa niwatie moyo ndugu waombolezaji na familia kwamba safari ya wenzetu imekamilika, safari ya kwetu inafuatia. Siku wala saa na namna tutakavyoondoka hatujui. Tuendelee kumuishilia Mwenyezi Mungu huku tukiomba na kusali tukiamini kuwa na mwisho mwema. Bwana wabariki sana. Asalamu alaikum, asanteni.
BMG pamoja daima.